Katika zoezi la ugawaji wa vyandarua hasa tunalenga kukinga maambukizi kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, kitaalam tunaita cross transmission. Kwa hiyo tuna afua nyingine zaidi ambazo tunatekeleza hasa kwenye afua kinga, kwa sababu ugawaji wa vyandarua ni mojawapo ya afua kinga. Na kwa sasa hivi kama tunavyofahamu, changamoto mojawapo ambayo imekuwa ikiikumba nchi yetu ya Tanzania ni mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko ya hali ya hewa, ongezeko la mvua ambazo zimekuwa za kiwango kikubwa, zimesababisha ongezeko la mazalia ya mbu katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano Tabora sasa hivi imefikia 23% ambao ni kiwango cha juu na ni mkoa ambao unaongoza kwa kiwango kikubwa cha malaria nchini. Kwa hiyo katika changamoto zote hizo ambazo zipo, kuna mikakati ambayo tumeiweka kwa kushirikiana Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya pamoja na wadau wakiwemo PMI Vector Control. Tumeamua kuanzisha multisectoral guideline, mwongozo ambao unahusisha sekta mbalimbali katika mapambano dhidi ya malaria, na tayari mwongozo huo umeshakamilika na tumeanza na mafunzo ya awali ya wataalam ambao watafundishwa namna bora ya kuweza kutekeleza ushirikishwaji wa sekta mbalimbali katika mapambano dhidi ya malaria. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Marekani kupitia mfuko wa Rais wa kupambana na malaria, ambao pia wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana na tumekuwa tukifanya kazi vizuri pamoja na PMI Vector Control Project. Na niweze kuambia Tanzania bila malaria inawezekana, na malaria, zero malaria inaanza na mimi, inaanza na wewe na inaanza na sisi sote.